Kabisa, chagua rafiki ambaye anakuinspire, rafiki ambaye anakushawishi, anakuhamasisha kufika mbali, mtu ambaye ukimwangalia unatamani kusonga mbele, unatamani kufanikiwa, mtu ambaye unavutiwa naye, huyo ndo rafiki. Ukimwona unatamani kufika mbali, huyo ndo rafiki. Lakini pia rafiki ni mtu ambaye mna maono sawa. Tafuta mtu ambaye maono yenu yanaendana. Wengi wanakosea sana hapa ya kwamba anachagua rafiki ambaye maono yenu yako tofauti. Rafiki huyu ameokoka, anampenda Mungu, huyu mwingine hajaokoka. Inafika wakati anaenda kanisani, anamwambia usiende, mnakuwa mnakinzana. Mtu yoyote au rafiki yoyote ambaye mnakinzana kwenye mambo fulani, huyo sio rafiki. Ili urafiki ufanikiwe na uwe na rafiki mwema, maono yenu yawe yanaenda sawa, wawe na maono sawa na wewe. Lakini pia rafiki ni yule mtu ambaye anakuambia ukweli. Kuna kitu siku hizi kinaitwa chawa, ha? Wengi wanakifahamu kwamba mtu ambaye anakusifia hata kama hujafanya vizuri. Lakini rafiki wa kweli ni mtu ambaye anakuambia ukweli. Ukikosea anakuambia, ukipatia anakuambia, anakushauri mambo yanayofaa kufanya. Pale ambapo anaona hauendi sawa, yuko tayari kukueleza ukweli. Lakini ukiwa na rafiki ambaye unakosea na hakuelezi kwamba unakosea, hakwambii ukweli, huyo sio rafiki. Kwa hiyo naomba ujichunguze leo, rafiki yako ni rafiki wa aina gani? Je, ni mtu ambaye anakueleza ukweli? Ni mtu ambaye unapokosea anakwambia? Aha. Ni mtu ambaye anakuelekeza nini cha kufanya? Au ni mtu ambaye yupo tu akwambii chochote, ukikosea anakufurahia, ukikosea anakusema vibaya, vitu kama hivyo. Lakini pia rafiki wa kweli ni mtu ambaye anafurahia mafanikio yako. Mtu yoyote ambaye ukifanikiwa anafurahi, huyo ndo rafiki.
The Spirit. The Spirit.